Naam, tuko katika ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato la NewMaranathaKaribu, kanisa ambalo linaelezwa kuwa na zaidi ya takribani miaka 20 hivi, na miongoni mwa waumini wa kanisa hili ni watu ambao wanatoka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Nazungumzia Kenya, Uganda na Tanzania. Na ndani ya hili kanisa juma hili kunafanyika mkutano wa uamsho wa Injili ambao unafanyika hapa na mchungaji Jonas Singo amesafiri kutoka Tanzania na amekuja hapa katika ndani ya hili kanisa ama katika jiji hili la Jersey lililopo katika jimbo la New Jersey, ni katika eneo la mashariki pwani ya Marekani. Mchungaji, habari ya Tanzania?
Nzuri sana mtu. Tunakumisi sana bwana. Tumekumisi sana.
Naam, pengine unapataje nafasi ama nini ambacho kinakuja kwamba unapata mwaliko wa kuja kuhubiri neno la Mungu ndani ya Marekani na sio kutoka watu wanatoka Marekani kwenda kuhubiri Tanzania, Afrika?
Kwa kweli hata mimi nashangaa. Kama unavyoshangaa na mimi nashangaa kwamba inakuwaje, lakini Mungu ana namna yake anavyofanya kazi. Hii ni kazi ya Mungu na basi ameona kwamba sasa hivi ni saa ya Jonas Singo, na mimi kwa kweli nimenyenyekezwa sana kwa sababu unanijua tumetoka mbali.
Naam. Tunafahamu kwamba umekuwa ukija kwenye baadhi ya mikutano hapa Marekani. Pengine mkutano huu ambao umefanyika sasa siku ya pili una utofauti gani na ile mikutano ambayo umewahi kuifanya hapa Marekani?
Mikutano hii ni tofauti. Mkutano huu umepangwa kabisa kwa lengo mahususi. Na lengo mahususi hili ni uamsho wa Injili ambao mwisho lazima watu wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hichi ndicho ninachokiona tofauti na mikutano mingine. Na watu hapa wamejipanga kweli kweli, kama unavyoona, wako katika makundi mbalimbali, wakialika watu, wakialika marafiki, wakiwa wameweka kwenye social medias kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia wengi na watu wengi kadri inavyowezekana.
Pengine nini ambacho kinakuja kwamba baada ya mikutano ambacho kitatokea?
Habari njema ni hii, kuna furaha kubwa mbinguni kwa mtu mmoja anayemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwisho wa mikutano hii kuna ubatizo. Hata kama ni wa mtu mmoja, tunaita ubatizo mkubwa.
Kuna watu wamekuwa na dhana mbalimbali kuhusiana na ukuaji wa Injili huku Marekani, na watu kutoka Afrika wanadai kwamba huenda huku dini imepotea kabisa. Hili unalizungumziaje, namna ambavyo umeona uzoefu wako?
Uzoefu ni kwamba unajua taifa hili ni taifa kubwa lenye uwezo mkubwa wa kiuchumi. Kwa hiyo ni kama watu wanaona ile Laodikia hawana haja na kitu, lakini Yesu anasema ni maskini, tena ni uchi, tena ni vipofu, na anawapa shauri kununua dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Kwa hiyo taifa hili linapaswa kuhubiriwa, na sio Marekani tu, mataifa yote ya ulimwengu wa kwanza yanapaswa kutambulishwa tena Yesu Kristo.
Mbali na kwamba tuko ndani ya Marekani, wenyeji wa kanisa hili ni watu kutoka Afrika Mashariki. Pengine umeona tofauti yoyote?
Tofauti ni kwamba nimegundua watu wakiwa nje ya nyumbani wanapendana zaidi. Wanapendana zaidi, wanakuwa na umoja zaidi. Kwa sababu wanapoteza ile ladha ya nyumbani. Kwa hiyo hapa tu ndio mahali ambapo ladha halisi ya nyumbani inaweza kupatikana. Unaongea Kiswahili, unaongea Kisukuma na mtu fulani, unaongea hapo Kipare na mtu fulani, unaongea hapo wale wa Kisii wanaongea Kikisii, wale Wajaluo.
Kwani umepata wapale hapa ndani?
Wapo walikuwepo hapa. Na tumepiga tu lugha hapa kama kawaida. Wako wazuri. Si hata wewe Msukuma nimekupata bwana shemeji yangu.
Mwambie mtazamaji na yule ambaye atakuwa akifuatilia mikutano hii kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu kama yuko hapa karibu na jiji hili la Jersey, na wale ambao watakuwa wanatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube wa kanisa la NewMaranathaKaribu, na pia walioko Tanzania.
Nichukue nafasi hii kukukaribisha mpendwa mtazamaji kule Afrika Mashariki, lakini hata walioko hapa katika nchi hii ya Amerika, wale walioko karibu na viunga vya New Jersey, karibuni katika mikutano hii. Lakini pia kama unafahamu mtu ambaye hata kama sio muumini wa kanisa hili, lakini yuko karibu hapa, mwambie afike mahali hapa, kwa sababu habari njema ya ufalme inahubiriwa hapa, na habari hii ni uhuru hatimaye, free at last. Mungu akubariki sana.
Tutakuwepo hapa takribani majuma mawili ndani ya hili kanisa. Mkutano unaletwa kwako na mchungaji Jonas Singo, amesafiri kutoka Morogoro nchini Tanzania.
Na endelea kufuatilia mkutano huu katika mtandao wa YouTube wa kanisa la NewMaranathaKaribu kwenye YouTube, lakini pia utapata taarifa mbalimbali kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Kutoka ndani ya hili kanisa, mimi ni Maduhe Emmanuel.